Yes students, welcome back friends. Na siku ya leo tunaendelea na topic yetu ya relative density kwenye topic main ambayo inasema density and relative density. So lakini hapa leo tuko kwenye kipengele cha relative density. Baada ya kuangalia relative density in solid, so today tuko kwenye kipengele hichi kimoja ambacho sikukikazia wakati namalizia kile kipengele cha relative density. Maybe ukutana na swali kama hili, anasema a block of metal has the mass of hiyo hapo 264 gram. The block is totally immersed in water, filling up of a euruca can. If 24 gram of water overflow through the spout and through the spout of the can into a beaker, calculate the relative density of the what? Of the metal. Anachomaanisha ni kwamba alikuwa anairuka can kama hivi. Alikuwa anairuka can kama hiyo. Nikamwambia ruka can mchoro wake ndio hivi. Inakuwa ni kina kibomba mahali fulani hapo. Kwa akaweka block metal fulani humu ndani, hiyo block metal akaiweka humo ndani. Ilivyoingia humo ndani ka displace maji ambayo yalikuwa na gramu 24 akaingia kwenye bika nyingine. Ndio anasema haya maji if 24 gram of water overflow through the spout and get into what? Into the beaker. So maji akaingia humo ndani kwenye bika yakawa na gramu 24. Lakini hii mass pia, hii block hii ya ndani hii ilikuwa na mass ya 264. 260 na ngapi? 64 gram. So mwisho wa siku amekupa hizo data mbili tu, afu anakuambia calculate the relative density of that of the metal. So solution hapa, kumbuka formula nyingine ya relative density tunasema hivi, relative density formula yake nyingine nasema hivi is equal to the mass of the substance divided by how much? Divided the mass of equal volume of water. Mass of equal volume of water. So this is the relative density. Hii ni formula nyingine baada, achana na ile ya kwanza ambayo nyingine tulisema kwamba relative density is equal to density of the substance over density of water, density of water. Ziko hizo formula mbili. So kwenye swali kama hili hapa tuenda tutasema kwamba data tumepewa data mass of substance is equal to how much? 264 what gram, and mass of water is equal to how much? 24 grams. So relative density is equal to how much? RD utamwambia tuijui, we need to find it. So RD is equal to this formula right over here, mass of substance what substance utamalizia huko over mass of what? Mass of what? Of water. So mass of substance is equal to how much? 264 grams divided by how much? 24 grams. Kama nilivyoongea kipengele kilichopita kwamba relative density has no SI unit, so you have to remember that point. Relative density has no what? SI unit. Relative density has no SI unit. So I have to divide 264 grams divided by 24. I'll get 21. I'll get 11, not 21. So RD is equal to 11. Yani relative density has no SI unit. So RD unaandika tu hivyo 11. Maana this metal it is more dense than what? Than water. So tusema relative density inasaidia pia kujua na nilia relation iliyopo au tofauti iliyopo kati ya density ya substance fulani na water. So if tulisema if the relative density is greater than 1, meaning that The substance it is more dense than what? Than water. So this metal block, it is more dense than what? Than water by what? By 11. That is so. Mpaka hapa tuishie hapa, tushasolve hili swali na tumeangalia hichi kipengele ambacho nilikuwa nimeshakiruka. Tukitoka hapa tutaenda kuangalia relative density in liquid, RD in what? In liquid. In liquid.